Kumbe vile mimi nasalimiana naye yule Mr.
Eh,
Lee kule ananiangalia.
eh.
Manake watu si wamekaa ndani ya msikiti mule, au sio? Sasa yale madirisha ya msikiti, yule Mr.
Mm.
Lee kumbe ananiangalia, yule jamaa ninavyosheki naye mkono yule.
Vipi hawa wanajuana?
Wanajuana. Sasa kumbe Mr. Lee anamjua yule kwamba ndo mpishi yule Cape Town anawapikia vyakula vya Kihindi nini.
Eh,
Unanielewa? Anamjua sana, anamjua mambo ya mitandao, anamjua.
eh.
Sasa unaona vile tunavyosalimiana da. Nikamwambia Abdul, where are you working? Nikamwambia I work to the Namso Sports Shoes. Namso? Namso they give you work? Nikamwambia yeah. How long did you know the Namso Sports Shoes? Nikamwambia long time I know them. Abdul, is you really? Nikamwambia yes, it's me. Nikamwambia Abdul, since you left in my house, you make me to be boring in my house.
Tafsiri ya Kiswahili kidogo.
Anaambia ni wewe umenitokea uondoke katika nyumba yangu, umeiacha nyumba yangu imekuwa pweke. Sina mtu wa kuongea naye, sina mtu kama ndugu yangu kama wewe. Mimi huyu anafanya kazi kwenye nyumba yangu lakini hakai kwangu. Nikamwambia kwa nini hakai kwako? Anaambia kafiri. Kafiri my blue man. Mkosa, si unajua wakosa na Wakristo nini ndo anaambia huyu kafiri huyu. Mimi sitaki mtu ambaye kafiri kukaa kwangu.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mr. Jalal, don't be like that. Anambia no, no. Anything can do for me. Yaani kitu chochote wewe anaweza akakifanya kwangu, anaweza akaja akanipiga hata bunduki, akaniletea watu akaja kuniibia. Abdul, why you lost in your home? Nikamwambia no, Mr. Jalal, it's not like that you things.
Mm.
Master Mr. Lee sasa akatoka msikitini akaja mpaka pale. Wakasalimiana, salamu alaykum, alaykum salam.
Mm.
Sasa Mr. Lee anamsikiza yule anavyoongea.
Naongea. Mm.
Mr. Lee ndo sasa Mr. Lee ananiuliza mimi, Abdul, that time you lost it home, you was with this man in his house. Yaani ulikuwa na huyu unafanya kazi kwake? Nikamwambia yeah.
Mm.
Anamuuliza yule Jalali, Jalali, how do you know this guy?
Mm.
Jalali sasa anamwambia huyu ndugu yangu.
Kuku ananipiga kelele kuku.
Huyu ndugu yangu?
Kuku.
Huyu ndugu yangu huyu.
Patia hapa ndani watoto wadogo.
Mr. Lee anamuuliza sasa huyu wewe umemjuaje huyu?
Mm.
Anaambia huyu mimi alikuja tu kwangu kutafuta kazi, nikampa kazi, nikawa napika naye chakula kule kwangu kule Filipi.
Mm. Mm.
Mr. Lee anamsikiza anamwambia
Kuku hao.
huyu ni kama ndugu yangu. Mr. Lee anamwambia yule Jalali, huyu ni kama ndugu yangu, kaja hapa hana hata ndevu huyu.
Mm.
Yaani huyu alivyokuja kwako alinikimbia mimi. Nilikuwa nakaa naye Pelgoni Park nyumbani kule. Huyu alinikimbia mimi ndo akaja kwako kule. Jalali ananiuliza, true? Is it true? True Abdul? Naambia yeah. La, mashallah, astaghfirullah Abdul. Yaani ningejua hivyo Abdul, wala mimi nisingekupigia makelele kama vile nilivyokuwa nakufanyia nyumbani. Astaghfirullah Abdul. You got many brothers here in Cape Town. I'm yeah, Mr. Jalali, I got many brothers. Of course, living with them is my brothers in Muslim. So what wrong I must do to them? Mr. Jalali kabaki kimya pale. Mr. Lee anamwambiaje Mr. Jalali? Mr. Jalali, I going with him. Mr. Jalali anamwambia Abdul, when you gonna come back home? Akamwambia any day I will come to greeting you. Any day. Eh. But this is Friday, you must come home. Anambia Ijumaa hii na ukuje, lazima uje nyumbani uje.
Nyumbani. Kamsalimia hata shemeji kule.
Anambia Mr. Abdul, me I never believe if I'm gonna meet with you in Cape Town. And today we meet me and you in the mosque. Yani tumekutana mimi na wewe msikitini. Ujue wewe ni ndugu yangu wewe. Akamwambia Mr. Jalal, even me is you my brother. Come, come Abdul, akaniita kwenye gari yake.
Mm.
Kwenye gari yake alikuwa na unajua hivi hivi portable vya aluminium mnavyowekea chakula Maalim Seif.
Yeah.
Akaenda akanipa kimoja. Abdul, take this. You know what is inside? It's a full chicken. I give to you, my brother. And I don't have nothing to give.
Zangu ananiita tena kama Abdul, akatoa randi 100. "Take this, my brother." Chukua ile randi 100 nikatia mfukoni. Kama Mr. Jalal, shukran my brother. Anambia half one my brother. Salamu alaikum, alaikum salam. But Abdul, to live in this house there we living, you make me boring, my brothers. Even now I don't have no one I will talk to him. And okay, Mr. Jalal, any day I will come, but this Friday you must come in. Anaongea kwa ukali mpaka yule Mr.
Nakusisitiza yani. Yaani Ijumaa lazima uje nyumbani yani.
Sasa mpaka Mr. Lee anakaa anamwangalia, anaona mbona wana anasisitiza kwa ukali, mbona anamsisitiza huyu kwa ukali eh?
Boss chizi.
Ndio ile nikakwambia yule chizi eh. Mr. Jalal anambia yule vipi yule, mbona kila kitu yeye anaongea kwa ukali? Nikamwambia yule Mr. Jalal, unamwona anapika chakula lakini anakula anavuta daha yule. Ah, Abdul, you tell me truth, Mr. Jalal. Sasa ananiambia, ah, I already know. Naambia yule smoking daha. He smoking daha. Naambia yeah. Basi nilipomwambia vile smoking daha, basi aligeuka akawa anamchungulia tena vizuri.
Vizuri.
Anamwangalia vizuri yani yule Mr. Jalal, yani yule yuko mkali mkali tu. Ah, Abdul, how long I will stay with him? Nikamwambia ule muda wote mimi nilivyoondoka kule Pelican Park, nilipokaa Guguletu nikaenda kutafuta kazi, ndo nikaenda kukutana na yule.
Ndio nipo kwake.
Ah, Mr. Lee anambia Abdul, kwa nini anakupenda vile nini? Nikamwambia Mr. Lee, I living with him peace and love him.
Mara time yeye anakupenda pia.
Nimeishi naye kwa amani tu, ndio maana wamuona kama vile. Ah, anambia Abdul, I never believe you.
Amini.
Basi pale pale mida ile ile aliponiondoa tu pale, ndo nasikia bwana harusi anaingia pale msikiti.
Lakini kitu kimoja Ras Kadjole. Ras Kadjole, Mr. Lee na Mr. nani?
Jalali.
Jalal. Naona Mr. Jalal mko mnaendana sana kwa sababu wewe anavuta ganja na wewe unavuta ngada.
Na mimi navuta nakula unga eh.
Kwa hiyo mlikuwa mnaendana yani. Sasa kwa Mr.
Lakini sasa ule ukali ule
Lee, Mr. Lee kidogo
Mr. Lee yeye yuko shwari tu kwa sababu mtu wa kusoma full time kakaa kaso
Kasoma.
Alafu yuko kama ulivyo wewe Manisefu, anachokiahidi anachotaka kiende hivi sawa, basi ukenda kidogo tu yuko mkali ile mbaya, yaani kila kitu anakiweka kwenye programu
Yeah, program. Sikia mimi unavyonikera hapa ngamba njoo saa 9 unakuja saa 12.
Umeona? Sasa Manisefu, ndio maana watu wanasemaje, poor man he never have a promise. Yaani maskini hana ahadi,
Maskini.
hana ahadi, hawezi kuweka kwenye ahadi kwa sababu yani hivi mara kinatokea hivi hivi.
Sasa kwa nini
Sasa anakuwa kila time yuko katika vitu tofauti, hawezi kuwa na ahadi Manisefu.
attention.
Hichi kitu amini, maskini hawezi kuwa na ahadi Manisefu.
Sasa kwa nini kama hawezi kwa hadi kwa nini unaomba muda saa 9 saa kama leo tumeomba njoo toka asubuhi mpaka mpaka saa 12.
Sasa ndo maana nakwambia pale, yani mimi vile unaniambia naongea na wewe na simu kule Mati kule, kaja waziri wa afya sijui, kaja mbunge wa Kinondoni, kaja sijui naibu waziri sijui, yani kamati ya bunge yote imekuja pale Mwananyamala kuangalia watu wanavyo kunywa methadone. Ndo maana pale nakuitikia pale, naenda nikanywe kahawa nije huku, ndo nakuta spika yatangaza, oya nyote watu wa Mati msiondoke hapa, kuna ugeni umejia umekuja hapa. Ndo na mimi narudi pale nakaa nasikiliza. Unaona Manisefu?
Sawa, tuachane nayo. Tuendelee kwa Mr. Jalal.
Pale sasa kwenye harusi, mara tunakuta yule bwana harusi ndo anaingia pale. Bwana harusi manake wale wamekuja kuozeshana pale pale msikitini Waislamu wale. Watoto wa yule mtoto wa Highlight Supermarket, sijui mwingine mtoto wa wapi, lakini wote watoto wa pale pale Cape Town, wote matajiri.
Matajiri.
Pale msikitini. Basi mimi ndio hiyo mara ya kwanza ujue Manisefu, hata si Waislamu tukiozeshana msikitini, mwanamke pia anakuja msikitini eh?
Aje. Aje labda kama wanakaa upande wa mwanamke kule, upande msikiti upande wanawake.
Ndio hivyo wa wanaume
Huwa anakuwa anasubiria bi harusi, labda anaenda kwenye sherehe kwenye ukumbi, huwa anakaa kwenye upande wa wanawake.
Sasa wale pale pale, au sio, pakawa pametengenezwa kama kijiji Jukwaa.
Mm.
Jukwaa limetengenezwa kabisa. Akaja yule mwanamume, au sio bwana eh?
Mm.
Yaani ndoa yote imefanyika pale
Mm.
yote, na wakaja ndugu wa mwanamke Manisefu na mwanamke mwenyewe vile vile wakaja msikitini pale juu ya kile kijukwaa, watu wote wako pale, baba zake, mama zake, yani familia yote kwa Hindi, na shehe wao mwenyewe katoka India.
Mm. Mm.
Huyo shehe katoka India, Pakistani katoka, ndio ikafanyika pale pale.
India.
Hawaendi kwenye manyumba mengine wale Wahindi.
Pale pale.
Yani ndoa ilivyofanyika pale, ndoa imeozeshwa kila mtu pale nini, wakakubaliana, au sio bwana eh?
Mm.
Mwanamke yule akaondoka na gari zake za harusi, mwanaume pale akakaa pale, ndio watu wakafunguliwa sasa zile meza zile, watu wakaanza kujisevi, watu wakaanza kusherehekea.
Mm. Jisevia kula.
Wenzi wote wameondoka pale, yani walioachwa pale, yani hata Mr. Lee mwenyewe, wote wale watu wenye uzito wa juu wote waliondoka. Yani tuliobaki pale ni sisi tukapuku kapuku. Mara naona wabongo kibao na wameingia mle msikitini badala ya geti kufunguliwa. Yani mwa Maalim Seif, yani mle juu ya meza vitu vyote vimeachwa mle, majuisi nini yote, yani wanatakiwa maskini ndo mafukara ndo wale. Watu wote wamewasha migari yao wameondoka. Mr. Lee mwenyewe ananiambia, Abdul, kuna meat at home. Naambia, nikamuuliza kwa nini uli, anambia Abdul, I'm going to eat home. Naambia Maalim Seif, sasa nilivyobakia pale sasa naona wale ndugu zangu wa Bongo walivyoingia wengine waoga nini, naambia wewe una mfuko hapo, lete mfuko. Nikileta mfuko na kujazia vyakula, haya nenda. Mwingine kaja mwoga mwoga, wewe vipi, njoo una mfuko, analeta atoa mfuko mfukoni, akitoa mfukoni mimi namjazia.
Mm.
Hawali wenyewe.
Mm.
Misambusa sijui nini yote imejazwa pale Maalim Seif, watu wana matusi Maalim Seif. Mpaka mimi mwenyewe naona da, hii sio mchezo hii. Naambiwa watu wana uwezo huu. Mimi nilikuwa nimechukua jichupa tu la juisi, kila ninapokwenda na nanywa ile juisi 100% orange ile, yani chungwa ule original, mpaka vile vichenga chenga vya chungwa vile viko ndani ya ile chupa. Na wewe nakunywa ile, naangalia watu wanakula makaladi tu, yani kutoka kuna sehemu moja, oh, yani ile ile Rylands, alafu kuna kitongoji kimoja kina chafu chafu hivi wamejengewa nyumba na Mandela.
Mm. Mm.
Ndo wengi waliokuwa pale, lakini wale wenyewe ni asili ya Kihindi wote wameondoka na magari.
Na magari.
Mimi nachukua chukua sambusa tu, nimekaa kando na nasema bwana Mwenyezi Mungu, watu kumbe wako kwa madaraja tofauti Maalim Seif. Yaani ile nikiangalia ile gharama zilizotumika pale, sema kweli watu wana hela. Basi nikawa nimetulia pale sasa, namwangalia nani? Mr. Jalali. Jalali kakaa mpaka mwisho. Mpaka mwisho azunguka zunguka mule.
Mpaka mwisho asema vyombo vyake.
Sasa mimi nikaenda nikakaa nyuma ya gari yake. Kafika saa 2 hiyo, inaenda saa 2:30. Mara huyo kaja. Abdul, you are here? Anambia, yeah. My brother, I'm here. What is happening? Nothing. So when you living away, go? It's not far away from here. I'm living here, Rylands. Oh, you living with some Mr. Lee? Naambia, yeah. Yule Mr. Lee jina lake ni Omar, Omar Kai. Jina lake original, lakini anajiita Mr. Lee kutokana mfupi, yani kama Mchina Mchina, ndo anajiita Mr.
Mm. Mm.
Lee, lakini jina lake ni Omar Kai. You living with Omar, Mr. Lee, Omar Kai? Naambia, yeah. Abdul, how you get these people? These people, they are very rich, man. Me, I'm not rich than these people. Naambia mimi sio tajiri, si unaona napika chakula nini, nauza, lakini hao watu matajiri. Sasa mimi namsikiliza, matajiri vibaya sana hawa watu. Mimi sasa aliponiambia yule Mr. Lee kwamba baba yake ana utajiri wa manyumba, au sio? Mimi nikawa naona kama ananinjo Mr.
Ya kuenjoy.
Jalali sasa ndo ananiambia his father, his name Mr.
Even here Rylands he's got a house plenty. Mzee anaambia Mr. Lee nani Jalali ndo anaambia ubaba yao hao.